Yesu ni Bwana. Siku ya leo nataka tushare neno la Mungu kwa kifupi, kwa sababu neno la Mungu ni uhai, natupatia uhai. Yesu akasema ya kwamba hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo unaweza kuwa unaishi kwa mkate, na ukiishi kwa mkate peke yake ni kusema ya kwamba hauishi. You are just existing, you are not living. And if you are living, you must live by the word that proceeds from the mouth of God. That's the true definition of living. And today tutaangalia neno kutoka kitabu cha Waibrania, waraka wa Waibrania 11 mstari wa 8 hadi mstari wa 11, ama tutafikisha mstari wa 10. Neno la Bwana nasoma: kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambayo mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Mungu wakati wote anapotaka kufanya jambo duniani anatumia mwanadamu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mbingu na mbingu ni za Mungu, lakini katika nchi ama dunia aliwapatia wanadamu ili waitawale, waimiliki. Na hiyo ndilo neno lake, akimpatia mwanadamu aimiliki. Katika Mwanzo 1:26 aliwapatia wanadamu nchi waitawale. Na kwa hivyo Mungu anapotaka kuja duniani kufanya lolote anatumia mwanadamu, kwa sababu akija bila kutumia mwanadamu atakuwa akienda kinyume na neno lake. Na kwa sababu Mungu ni wa haki, Mungu ni mtakatifu, Mungu hawezi enda kinyume chake. Neno lake linasema ya kwamba analiheshimu neno lake kuliko jina lake. Hawezi enda kinyume na neno lake, analiheshimu, analiangalia ili kulitimiza. Akaambia mtumishi wake Yeremia ya kwamba yeye jambo ambalo analolitazama ni neno lake, neno lake alitimize. Na kwa hivyo Mungu wakati wote hawezi enda kinyume na neno lake, because the word of God, which is the Bible, is a constitution which govern God and his people. And God cannot go against his constitution. He is not above the law. He is guided by his word. Na kwa hivyo wakati Mungu alipatia ama anapokuja kufanya jambo lolote ulimwenguni, lazima atumie mwanadamu. Na tunaona hili katika kitabu cha Kutoka. Walipokutana na Musa, alimwambia kwamba nimesikia kilio cha watu wangu ambao wako Misri, nchi ya utumwa. Nimesikia kilio chao, nimeona mateso yao, Na sasa nimeshuka ili niwaokoe. Nimeshuka niwatoe katika nchi ile ya utumwa. Na akamtuma ya kwamba enenda. Kwa hivyo hata kama alishuka, Mungu alishuka kuwaokoa Waisraeli, lakini alitumia mwanadamu ambaye ni Musa ili kuwatoa nchi ile. Amesema nimeshuka ili niwaokoe, ili niwatoe huko, lakini sio yeye mwenyewe alienda. Hapana, harasha, alitumia Musa. Na kwa hivyo wakati mwingi ama wakati wote Mungu anapotaka kufanya jambo lolote duniani anatumia mwanadamu, na hiyo ndiyo njia ya Mungu anayoitumia. Na hapa katika jambo ambalo tumesoma ama kipande ambacho tumesoma, Mungu iko jambo alikuwa anataka kufanya na mwanadamu, iko mapenzi yake alikuwa anataka yatimizwe, na kwa hivyo lazima angetumia mwanadamu ili atimize kusudi lake, ili atimize mapenzi yake, ili atimize plans zake, makusudio yake. Na kwa hivyo akaenda kwa mtumishi wake Ibrahimu, na Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alipoitwa akaitika. Ibrahimu alipoitwa. Kwa hivyo Ibrahimu ni kuitwa, aliitwa. Na tukumbuke ya kwamba Ibrahimu kabla ya kuitwa na Mungu alikuwa anaabudu sanamu, hakuwa anamjua Mungu wa kweli. Yeye alijua sanamu. Na unashangaa Ibrahimu alijuaje ni Mungu? Na ili akaitwa akaitika. Lakini Ibrahimu wakati wote walikuwa wanaabudu sanamu zao, zile sanamu sio Mungu, tunaweza waita ya kwamba ni tumiungu. Na kwa sababu ni tumiungu, wao hawasikii, wao hawaoni, wao hawasikii, hawaoni na hawaongei. Na kwa hivyo wakati Ibrahimu aliposikia sauti ikimnonea, akajua kwa hivyo kuna Mungu mwingine, ama hiyo is another voice, is another deity which is superior to what I know, is superior to what I worship, because this deity can see me, can hear me, can answer me, can talk to me. So this is a superior deity. Na Mungu akaweka the urge ya Ibrahimu kutoka, akaambiwa Ibrahimu akaitika, toka katika nchi yako, toka katikati ya watu wenyu, toka katika nyumba ya baba yenu. Kwa hivyo wakati Mungu anapotaka kukutumia kufanya jambo lolote, wakati mwingi anakutoa. Kuna mambo ambayo atakutoa kwayo, kuna mambo ambayo atakutenganisha nayo, ili kwamba utimize kusudi lake na mapenzi yake. Akaambia Ibrahimu, toka katika nchi yako, na ujue ya kwamba mahali Ibrahimu aliambiwa aende hajui ni wapi. Anaambiwa atoke mahali anajua aende mahali ambapo hajui. Akaambiwa atoke kwa watu ambao anawajua, familia yake na jamaa yake, toka huko, toka kwa majirani ambao unawajua, toka katika nchi ambayo unaijua, toka katika urithi wako, ili uende nikuonyeshe mahali ambapo utaenda. Nchi hata hakuambiwa nchi gani ambayo anaenda ama anaelekea ama anapewa kama urithi. Aliambiwa toka ili niende nikuonyeshe. Akatolewa mahali ambapo anapajua, apelekwe mahali ambapo hapajui. Hivyo ndio Mungu hutenda kazi anapotaka kusudi lake litimizwe. Na Ibrahimu akatoka. Na ndiyo maana anaambiwa ya kwamba ni baba wa imani. Baba wa imani namna gani? Kwa sababu mtu huyu hakujua Mungu, hakujua Mungu ananena vipi, lakini kwa sababu alisikia sauti ambayo inamnenea toka, akachukua miguu yake, akachukua vitu vyake vyote, akatoka, akaenda nchi ambayo hajui, hajui sauti ambayo imemnenea, haijui, hajawahi isikia, lakini ameifuata, amefuata maagizo yake bila kujua sauti yenyewe, bila kujua huyo Mungu ni wa namna gani, anakaa vipi, anafanya kazi vipi. Kwa kusikia sauti, Ibrahimu akatoka. Na kwa hiyo kutoka akaitika, akaitwa baba wa imani, kwa sababu alienda na imani. Wakristo, ndio Biblia inasema ya kwamba tunaenenda na imani, si ambayo tunayaona. We go by faith, not by sight. That's a true definition of a Christian. That if God tell you or calls you out of known to unknown, you are ready to go. You are prepared to go. God can make you or can call you out of your job. Mungu anaweza kuambia ya kwamba utoke katika kazi yako ama mahali ambapo umeajiriwa, ili Mungu akutumie atimize kusudi lake. Anaweza kuambia kwamba utoke katikati ya familia yenu. Anaweza kuambia kwamba utoke katika town ambayo unaijua, akutume katika town ambayo hauijui, ili utimize kusudi lake. God can use any way. Akatoka akaenda. Lakini Ibrahimu wakati alipokuwa akienda hakujua mpango wa Mungu. He didn't know what God was doing. Ibrahimu akitoka alikuwa anafikiria ya kwamba anaenda kuonyeshwa nchi ambayo atakayeishi yeye na mke wake. Ukumbuke Ibrahimu hakuwa na mtoto, mkewe Sara alikuwa tasa, na kwa hivyo Ibrahimu alifikiria ya kwamba ni nchi tu ameenda kupatiwa, ni nchi tu ya kukaa, ni nchi tu ya kulisha mifugo wake, kisha afe na jina lake lisahaulike. Lakini Mungu alikuwa na mpango mbadala. Mungu alikuwa na mpango mkubwa. He had a plan. He had a big plan, a big plan that Abraham could think of. Because God wanted to start a new generation, a new lineage, which could be named after him, after God. So Ibrahim hakujua mpango wa Mungu, hakujua makusudio ya Mungu. Na God can use anything. Na wakati Ibrahimu alipofika katika nchi ile ya Kanaani, ndio akajua, ala, kumbe Mungu alikuwa na mpango mbadala na mimi. Na Biblia inasema ya kwamba akaishi nchi ile ya Kanaani kama mtu ambaye ni mgeni mahali pale. Hakujenga vitu ambavyo ni vya kudumu. Biblia inasema ya kwamba akaishi katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, wakigojea urithi mwingine. Na God can use anything and any way. Nataka tuone mfano na mtu anaitwa Elimeleki na nyumba yake, mke wake aliyekuwa akiitwa Naomi na watoto wao wawili, na Mungu akaleta kitu inaitwa njaa katika nchi ile yao ya Bethlehemu. Na wakapotelea nchi ya Moabu ili kujiokoa na njaa ile, wasiangamie na njaa ile. Lakini ilikuwa mpango wa Mungu, ilikuwa njia ya Mungu ili kuwaondosha katika nchi yao ya Bethlehemu. Mungu alikuwa anataka kutumia familia ile, Mungu alikuwa anataka kutumia nyumba ile kwa manufaa yake, kwa kusudi lake, na wakapotea nchi yao ya Bethlehemu, wakaenenda Moabu, na walipokaa kule Elimeleki akafa. Kisha wana wao wawili ambao walikuwa wamewachukua wanawake wa Moabi, ambao ni Ruth na Orpa, wale vijana wa ule mama Naomi walikuwa wanaitwa Maloni na Kilioni, wakafa baada ya muda mfupi. Na kisha Naomi akataka kurudi katika nchi yao ya Bethlehem, Juda, kwa sababu alisikia ya kwamba chakula kimejaa kule na akataka kurudi huko. Lakini alipowaambia wasichana wale wake wa watoto wake ambao washakufa warudi kwa miungu yao na kwa watu wao, Orpa akarudi, lakini Ruth akakataa. Akasema ya kwamba tutaenenda na wewe, tutarudi na wewe katika nchi yako, watu wenyu watakuwa watu wetu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Na ukiangalia hadithi hii yote unaona ya kwamba huu ulikuwa mpango wa Mungu, ya kwamba ili kusudi la Mungu litendeke, God can do anything. God can use any way for his purpose to be fulfilled. That God can kill. He killed Elimelech. He killed wake ama waume wa wawa wasichana wa Naomi ili kwamba kusudi lake litimie. So God can kill. God can kill even your business. God can kill your job. God can kill a relationship. God can kill even your child for his purpose to be fulfilled. He killed. Elimelech died. Mahlon died. Chilion died for his purpose to be fulfilled. So wakati mwingi tunakosa kuelewa njia za Mungu, tunakosa kuelewa anataka nini, tunakosa kuelewa mapenzi ya Mungu, kwa sababu ungeuliza Naomi alikuwa ama alirudi mtu ambaye ako na uchungu sana ndani ya moyo wake, ya kwamba Mungu amemtendea mabaya, Na akasema ya kwamba asiitwe tena Naomi, aitwe Mara, kwa sababu Mungu amemuonea, Mungu amemtendea mabaya. Because hakuwa anajua ya kwamba yalikuwa mapenzi ya Mungu. Na Mungu alikuwa anataka namna gani? Mungu alitaka kuleta watu ambao walionekana ni wa mataifa, awalete washikane na watu wake, washikane na kabila lake, washikane na warithi wake, ili pia mataifa wawe sehemu ya watu wake, wawe sehemu ya watu ambao wangeitanishwa na yeye. Na naangalia naona ya kwamba Naomi hata akifa hakujua mapenzi ya Mungu yalikuwa nini, hakujua ni nini Mungu alikuwa anataka kwake. Alikufa mtu ambaye aliona ya kwamba ameonewa na Mungu. Mungu, mtu ambaye amechapwa na Mungu, mtu ambaye he's an outcast that God alimnyang'anya mzee wake, akamnyang'anya watoto wake. Lakini Mungu alikuwa na mpango mwingine ya kuleta watu wa mataifa karibu na yeye, waitanishwe na yeye. Na Ruth aliporudi katika nchi ya Bethlehem, akaolewa na Boazi. Boazi akamzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Na huo jamii hiyo ndio ilikuja Yesu Kristo akatoka katika nyumba ya Daudi. Kwa hivyo Naomi akawa ya kwamba yeye ni nyanya, he is a great grandmother to David. He is a great grandmother to Jesus Christ our Savior. So Naomi akakufa bila kujua mapenzi ya Mungu yalikuwa nini. Na kwa hivyo wakati mwingi sisi kama wanadamu tunapokuwa tukipitia mambo ambayo ni mazito, mambo ambayo tunaona ya kwamba sio mazuri, tunaona kana kwamba ni Mungu anatuonea, ni Mungu hana mapenzi na sisi, ni Mungu hatupendi. Lakini inaweza kuwa ya kwamba ni njia ya Mungu kutimiza kusudi na mapenzi yake. Kwa hivyo wakati mwingine unapokuwa ukinung'unika, kwa sababu Naomi pia alinung'unika, usikuwe unapigana na kusudi na mapenzi ya Mungu. Najua ya kwamba tumejifunza neno moja ama mbili, na najua tutazidi kuongea, na Mungu wa uzima awabariki.